Ulipo, pigie Bwana Yesu makofi mahali ulipo. Ni neema ya Bwana tuko mahali hapa. Tutamwimbia Mungu wetu kwa kuwa amehakikisha siku ya leo imetimia.
Amen.
Kumwimbia Mungu ni jambo jema. Mungu anafurahi mahali alipo, anafurahi maana unamwimbia, unamsifu yeye mwenyewe anafurahi. Kwa hiyo unapoimba, mwimbie Mungu kwa kumfurahisha yeye, usiimbe kwa kumfurahisha mwanadamu. Mwanadamu hawezi kukubariki chochote, ila Mungu ukimfurahisha atakubariki. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Basi hakuna piga makofi.
Name.
Amen.
Hallelujah.
Kwa jina naitwa Mwalimu Ngonyani, afisa tawala shule za St. Mary's Mbeya. Leo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu 2018 tulikuwa na ibada ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotufanyia mwaka jana, kwa sababu mwaka jana ametulinda na mengi zikiwemo ajali, magonjwa, na bado alitupa uhai wake bure. Hatuna kitu cha kumpa zaidi ya kumpa sifa na utukufu yeye, sababu hata maandiko matakatifu yanasema shukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku yetu ya ibada, tuliwaalika wazazi wamefika kutu support kwenye ibada. Tunamshukuru Mungu, mchungaji Oi amehudumu kwenye ibada yetu, imeenda vizuri kwa kweli, na ndio kila mwaka tunapanga kufanya hivyo na Mungu anatuongoza, tunafanikiwa kweli.
Faida gani mnazipata kwenye hii? Kwa sababu naona mnatumia gharama. Kwa hiyo.
Yaani kama mtu anasoma vitabu vitakatifu, hasa mimi Mkristo, ukisoma Biblia kuna faida kubwa sana ukifanya matendo ambayo yameandikwa kwenye maandiko matakatifu. Kwa sababu tuliona kabisa watumishi wa Mungu wa siku za nyuma, kila walifanya kitu wakifanikiwa, wanafanya ibada zao za kumtukuza Mungu na Mungu alikuwa anaendelea kuwalinda. Na sisi karibu kila mwaka huwa tunafanya hicho kitu na tunaona Mungu anatulindia. Kwa sababu utakuta kuna ajali mbalimbali zinatokea kuanzia kwenye usafiri, kwenye majengo, lakini Mungu anatulindia, hakuna mtoto anayejeruhiwa wala kufa. Sasa kwa kweli mimi binafsi ninaona kuna umuhimu sana kufanya hicho kitu. Ndio maana ninawashawishi wenzangu, tunawashawishi wazazi, tunafanya ibada za namna hiyo. Pamoja kwamba zina gharama ndio, lakini gharama ni nini? Kama tungekuwa hatuna uhai, hizo pesa si tutaziacha hapa duniani? Kwa hiyo gharama mimi siioni kama ni gharama. Ninapomtumikia Mungu siangalii gharama.